Tunamkaribisha sana sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia.
Na tuna zawadi yako mama, zawadi ya wimbo.
Tunakukaribisha
Tumekuimbia wimbo wako mama, wapongeze. Wimbo, angalau wimbo utafurahia. Nadhani utafurahi wewe mwenyewe, utakuwa unasikia, utaenjoy. Karibu sana Arusha mama, tunakusubiri kwa hamu.
Karibuni sana jamani.
Asante sana jamani.
Asante sana.
Poa.
Tuko poa sana yenyewe.
Tukiwatazama ninyi ni sanaa ambayo moja kwa moja inawakilisha kaskazini kwa maana ya Arusha. Hebu tuambie hasa kikubwa mnachokifanya ninyi na kwa nini utambulisho wenu unaonekana kwa namna hii?
Town
Ya, sisi kwanza ni wasanii wa kuimba. Sisi tunaimba, sisi ni maartist wa kuimba, wa dancing pia na ubunifu wa mavazi. Nadhani ukiangalia pia hata kama hujui kusoma picha unaona tuna vitu ambavyo havijawahi kuonekana, sisi ndio waanzilishi. Umeona eh? Kwa hiyo sisi, yani sisi ni kivutio cha watalii, na sisi watu kama sisi tukipata support ni watu ambao tutazidi kuleta wazungu hapa duniani. Ya, sisi ya hapa duniani kwetu Arusha eh. Ya, nadhani wazungu watakuja kutaka kuona vitu vizuri kama hivi. Umeona? Hivi vitu viko na ni vitu ambavyo vinatengenezwa na sisi, sisi ndio wabunifu hivi vitu. Ya, sisi ni support kidogo tu hivi, sisi ni watu tuko active. Ni ile tu kusapotiwa tu kidogo tunafanya vitu vikubwa zaidi. Maana kama mpaka hivi tulivyofanya hivi tairi ya ndege kwenda kuitafuta tairi ya ndege mpaka uipate, unajua ni hela babangu. Ile rangi ile nini ishono ikae vizuri, hiyo ni lazima magharama. Kwa hiyo tukipata watu wanatusimamia, tuna ubunifu, tuna nyingi za kubuni zaidi ya hizi ya kufanya. Yaani mzungu anakuja anaona hii anaenda kudesign huko kwake. Hii hamna hata mzungu ashai kutengeneza kitu na iko hivi. Hebu sema mwenyewe kwanza. Wewe wa kwanza kusema. Hujawahi kuona, si ndio? Kwa hiyo ni ya kwanza. Tukipata support ya hela kidogo na nini nini tunatengeneza zingine nzuri zaidi ambazo zitazidi kuvutia watu wanakuja. Wazungu wanakuja Arusha wengi kuliko sehemu zingine Tanzania kwa sababu ya sisi tuko active, sisi tunajua kuwa
Kwa fanya wakamu.
ya.
Kama.
Mmezungumza Kizazi OG.
Ya.
Yaani Kizazi OG tafsiri yake moja kwa moja ni nini?
Kizazi makini.
Mbali na kuwa mnafanya sana.
Ni kizazi makini.
Ni kizazi original. Yeah.
Ya original maana yake ni makini.
Yeah.
Yeah.
Okay, sanaa mnaifanya ninyi, tukiachilia mbali sanaa ya mavazi kama hivi na ubunifu, nini nyingine ambayo mnaifanya?
Sisi tunaimba.
Tunaimba na hapa tuna nyimbo yetu.
Sisi ni maimba, tunaimba
Yaani tunaimba na hapa tulipo tuna nyimbo yetu iko YouTube mpya kabisa inaitwa Baba la
mpya.
Mpya
Baba.
Inaitwa Baba la Baba.
kabisa.
Unaandika tu Kizazi OG Baba la Baba unaona nyimbo yetu mpya kabisa.
Kizazi OG Baba la Baba tumeachia juzi.
Yani alafu tumeipiga. Yaani ukiangalia wale utajua sisi tunadili na watalii. Ukiangalia nyimbo huko ndani kwenye Kizazi OG Baba la Baba, hiyo nyimbo inaitwa Baba la Baba. Utaona hata mavazi tuliyovaa kwenye video ya kitalii, yani kuvutia watalii yani ni mambo ya asili asili, yani tu ni style fulani hivi amazing. Mzungu akiona anasema, "Yeah, what is country is this?"
Kabisa.
Kwa hakika.
Yeah.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, miongoni mwa majukumu makubwa alionayo ni kuhakikisha anakuza utalii ukanda wa kaskazini kwa maana ya Arusha. Kwa upande wenu ninyi ambao mnawazwa katika la kuhakikisha mnakuza utalii pia kupitia sanaa, mnahakikisha mnaweza kutuahidi mnamsupport kwa namna gani ili yeye na ninyi muweze kufanikiwa katika hilo, katika kumsupport Daktari Samia Suluhu Hassan?
Yaani kwanza uliposema ana kazi kubwa tukukatishe hapo. Kwa sababu sisi wenyewe tupo kwa ajili ya kusapoti toka na toka na toka na toka. Yeah. Kwa hiyo kusema kazi kubwa ni mbaya. Ila hapa yeye kazi yake ni rahisi sana, ni support. Ni kutusapoti tu ili tuendelee kufika mbali, tuwe naye bega kwa bega.
Sisi ni support.
Yeah.
Support kubwa, hebu tusikie, labda mnaweza kuwa mnahitaji support ya namna gani ili akigusa hapo tu mambo yanakwenda.
Yeah. Support kubwa ni pesa. Ni pesa kwa sababu yani kila kitu kinafanyika kwa pesa.
Yeah.
Hamna kitu ambacho kitaenda bila pesa.
Sasa issue kubwa sasa ni kama hivyo.
Na la kuongezea?
Muona yeye ya kwa sisi, muona kama sisi tuna ni wasanii, ni wabunifu, lakini ubunifu tunafanya hamna mahali tunapeleka. Hamna kitu, yani hamna namna tunaweza fanya tukapata hela kupitia hivi vitu. Mpaka sisi tuzunguke mtaani tuanze kuokota mpaka mtu afurahi akupe buku, akupe buku mbili. Tunazunguka watu wanafurahi kule, ai chale yangu umeweza shika 2000 ukatengeneza nyingine. Umeona? Sasa lakini tungekuwa tuna mahali maalum, labda tukifanya hivi sanaa zetu tuna mahali tunapeleka sanaa yetu, tunaona sanaa iko sawa na unasapotiwa pale ufanye zaidi. Ingekuwa kwa vizuri. Au kuna maeneo labda ya show tunaandaliwa labda show siku fulani inaenda kuonyesha sanaa zetu pale, tunaonyesha ubunifu, tunaimbaje nini, tungekuwa tunaeleweka vizuri zaidi, kwa sababu hapa tulipo hatuna mahali pa kwenda. Yaani unafanya sanaa unaimba nini, lakini huna mahali pa kwenda ili hata usaidike. Ya tungekuwa na mahali hapa tunajua tukifanya kitu unaweza tukapeleka labda sanaa yetu, nimetengeneza mzigo kama huu ni mpya kabisa, new in town.
Pia.
New in town najua napeleka sehemu fulani wanaipenda nini inakuwa ya, lakini sasa ndio hivyo. Yaani tukae na yetu tujadiliane, tujue hata tukifanya sanaa yetu tuna mahali pa kusaidika ili tupate nguvu ya kesho na kesho kutwa kutengeneza vitu kama hivi. Maana sasa hivi tunatengeneza tunabaki navyo wenyewe.
Oh, yeah. Nikimsikia ana nia ya kuhakikisha anashirikiana na kila jamii, kwa maana vijana, watoto, watu wazima, na ninyi ni kundi la vijana, na Kuhusiana na yeye kutangaza utalii, mmeshaonyesha dhamira ya wazi kwamba
Yeah.
Yeah.
mnataka kufanya hilo jambo na mmeiomba sapoti pia, lakini mnadhani jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan, RC Makonda, mnakwenda kufanikiwa kwa ukubwa kiasi hicho?
Kikubwa
Ya kabisa, yani kwa paka hapa kazi ilipofika hapa, kazi ya sio kubwa. Kazi ya mama sio kubwa, kazi ya mheshimiwa sio kubwa, kwa sababu sisi wenyewe tayari tunajua namna za kuleta watalii, kwa sababu kwenye mitandao yetu ya kijamii pia tuna post hivi vitu, si ndio? Kwenye mitandao ukiangalia comment nyingi ni za wazungu, umeelewa? Ya wengine watu wengi, tuna watu milioni 10 na kadhaa. Yeah, kwenye comment unakuta comment 6,000 20,000 comment, uweze hata kusoma zote, ukiangalia ni kizungu tupu. So it means wale wazungu kuna namna tunaweza tukawaleta. Kutumia tu namna sasa hii watu waelewa kidogo, wanaweza kugeuza ile namna ile ikawa pesa. Sasa sisi ni wageni kidogo kwenye haya mambo pia ya mtandao sana, umeona? Tukiwa na watu wenyeji ambao kuna udhamini tena, tukiwa na management nini vitu kama hivyo, inakuwa ni vitu virahisi. Sababu kama wazungu wana comment kila siku, ni kumaanisha mtu ana comment kitu ni amependa. Mtu hawezi comment kwa sababu yani likes nini ni wazungu.
Tunaweza tukawashawishi wakashuka.
So it means yeah, kisu hicho.
Hebu tukazie hapa, tukazie hapa.
Tunaweza tukawashawishi hao wakashuka hapa lami, au sio? Kwa sababu comment zetu nyingi sana ni za wazungu wananiaje. Kwa hiyo hapo wanaweza kaja wakashuka ikawa uhakika rundo.
Mlikuwa mnafanya mambo yenu kipindi cha nyuma, lakini kipindi hiki cha Mheshimiwa Paul Christian Makonda kuwepo katika mkoa wa Arusha kama mkuu wa mkoa, tunaona kama mwamko umekuwa mkubwa, ama mimi ni macho yangu?
Hamna,
Sisi tukoge
hapana.
ndo kwa sababu yani sisi tuko toka kitambo, toka TBT, tuko kitambo.
mbona? Tukoge.
Sema sasa hivi kwa sababu mkuu amekuja ndo wameanza kuwa watu wameanza kuwa active, umeona? Kutufuatilia, lakini sisi tulianza kitambo sana. Yaani kitambo sana tulianza hiki kitu, yani tukiwa zamani, hii ni kitu ipo, ni jadi yetu.
Tokea zamani.
Ya, nadhani kuanzia tarehe 2010 na tulikuwa tunafanya hivi vitu kitambo sana. Kwa hiyo hawajawahi kuona kwa sababu hawakuwa active kufuatilia hivi vitu. Sasa hivi vimeenda viral, ndio watu wameanza kuwa serious, watu wanakuwa active. Kumbe kuna kizazi OG, kuna nini ya kitu kama hicho.
Kuelekea sherehe za Mei Mosi, kwa maana ya sherehe za kusherekea wafanyakazi duniani, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye anayetarajiwa kuwa mgeni rasmi wa sherehe hizi, na kitaifa zinafanyika mkoa wa Arusha. Kwa ninyi Kizazi OG, ikiwa ni sehemu ya sisi kutangaza utalii, lakini pia kusherekea wafanyakazi, na ninyi tunaamini vijana, nguvu kazi ya taifa, mnafanya kazi pia.
Yeah, kabisa.
Mmejipangaje kuelekea tarehe hiyo ya tarehe 1 ya mwezi?
Tuko vizuri yani.
Tuko vizuri sana na ndio maana tumeandaa kuna nyimbo kwa ajili ya mama. Hiyo nyimbo ukifikiria inaitwa Mama, ina maudhui yote, mambo ya utalii, mambo ya nini, ni mambo yote aliyofanya pale ya momo ndani. Kwa hiyo ni support kidogo tunahitaji ili tuweze kufika mbali. Na kuna ngoma yetu inaitwa Baba la Baba. Ukiangalia kule tujamwacha mama. Yaani tumefanya kwa ajili ya support na yeye. Mtu aende YouTube akaangalie tulivyovaa, tulivyoimba. Yaani inamaanisha kabisa sisi tunaoita utalii ndani. Yeah.
Na mpo hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa, hasa kikubwa ambacho kimewasogeza hapa, kitu gani ambacho mtu anaweza kutamani kufahamu kwamba leo mbona wapo katika eneo la ofisi ya mkuu wa mkoa?
Leo tumekuja kuonana na mkuu wa mkoa, yani ndo tumekaribishwa tuje tuonane naye, na leo nadhani tutamaliza hii suluhisho ya tutajua, yani leo inakuwa suluhu. Leo tutajua kwamba sanaa zetu tutakuwa tunazipeleka wapi, tutakuwa tunafanya nini ili tufaidike kupitia sanaa tunayoifanya. Sio tunafanya tu tunaishia TikTok hapo wenyewe, alafu TikTok wenyewe hawezi kulipa, hawezi kupigia simu kwambia hela zako mjomba ni mingi tukuja tukugawie. Hawezi, au Instagram au wapi wakupigie tu kwambia pesa zako zimekuwa nyingi tukukupatia, hawezi. Kwa hiyo sasa tuje leo, tuko live leo na mheshimiwa hapo Makonda, leo tuongee naye live, atuelezee na sisi tumuelezee inatakiwaje iweje, na sisi tuelewe kwamba inatakiwaje, tujue tunafanyaje ili tufaidike kupitia sanaa yetu ya Arusha, na wazungu wazidi kumwagika zaidi na zaidi, tuzidi kuwaita zaidi yenyewe.
Kabisa. Una cha kuongezea? Maana naona kabisa una hamu ya kuzungumza na Watanzania wanaokufuatilia.
Sisi kama Kizazi OG ni kama family
Kabisa.
Yeah.
au ni familia, na leo tuko hapa kwa Mheshimiwa Paul Makonda, tumekuja kuomba sapoti yake.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo sapoti yake ni muhimu kwetu sisi, kwa Watanzania, kwa wote kwa ujumla, kwa wadudu, sisi kama Kizazi OG na wengine wanaotuona. Kwa hiyo sisi tunahitaji sana sapoti.
Na wasisahau kwenda YouTube kuangalia ngoma yetu mpya Baba la Baba.
Na wasisahau kabisa kwenda YouTube kuangalia ngoma yetu. Inaitwa Baba la Baba.
Yeah.
Kizazi OG.
OG.
Yaani ni Kizazi OG. Kwa hiyo ngoma yetu mpya inaitwa Baba la Baba, waende wakaiangalie.
Hiyo ngoma anasikiliza mtu yoyote, awe mtoto mkubwa anasikiliza.
Na anapata maana nini tunafanya kitu ndani. Sasa nyimbo zetu zote ukiangalia mtu yoyote anaweza akafanya akasikiliza. Yeah.
Jambo lingine ni kwamba ukitembelea mikoa mingine, kutaja wadudu au kizazi OG huko Arusha inaonekana kama ni watu fulani hivi ambao ni wezi, wahalifu na maisha kama hizo. Nyinyi kama nyinyi
Kwanza tukukate vibe kutokana na hiyo kitu uliozungumza. Usije ukatamka Kizazi OG kwenye swala la wizi. Sija tujawahi kuambiwa kitu kama hicho. Hamna mtu ashawahi kusema Kizazi OG amefanya hivyo.
Hao watu hawajui kusoma hata picha uone. Unaendaje kuiba na huu mzigo mjomba? Unaendaje kuiba na huu mzigo? Watu wanaongea nenda unavaa kitu alafu ukaibe.
Na hatujawahi,
Watu wengine wanakusingizia. Yaani wewe yaani hata kusoma hata picha uone. Yaani kwamba nivae lizaga alafu nende nikaibe. Kweli na haya, huu kweli nikuibie.
Unamaanisha utageuka rubani au?
Kwamba mimi nitakuwa naendesha ule usafiri nitapiga kiki.
Labda ugeuke rubani.
Niendeshe rin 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 au ni gani?
Kuna tofauti gani kati ya wadudu na kizazi OG?
Yeah. Wadudu.
Wadudu ni wote.
Umesikia kwanza kusema mdudu. Mdudu ni mtu safi.
Yeah.
It means kizazi OG ni watu safi. Kwa hiyo mdudu na kizazi OG ni kitu kimoja. Mtu yote anajiita mdudu ni mtu safi. Kama kuna ambaye sio safi, sio mdudu.
Sio mdudu.
Huyo ni chokora au mwizi.
Au labda useme tatumzuka, labda tatumzuka.
Yeah. Yeah.
Labda tatumzuka, lakini wadudu ni watu safi.
Sasa kwa kumalizia, subiri kwanza.
Yeah.
Karibisheni sasa Rais Samia anakuja hapa.
Yeah.
Anakuja hapa kwa ajili yenu.
Yeah. Sawa, tunamkaribisha si ndio? Na nyimbo yake tunayo, tuna zawadi.
Ya, na nyimbo yake tunayo.
Mama.
Tumwambie tuna zawadi yako.
Mama
Yeah.
Tuambie mama.
tuna zawadi yake.
Yeah.
Ya.
Yeah, bwana sisi kama vijana wa Arusha, wadudu wenyewe wa Arusha.
Arusha.
Tuna kizazi OG, kizazi
Kizazi OG.
OG.
tunamkaribisha sana sana Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia.
Karibisha sana mama.
Tunakukaribisha sana Arusha, karibu sana na tuna zawadi yako mama, zawadi ya wimbo.
Zawadi ya
Tumekuimbia wimbo wako mama, wa pongezi.
tungependa sana usikie.
Yaani tungekuwa tuna uwezo wa kukupa zawadi nyingi tungekupatia, lakini tumejitahidi wimbo, angalau wimbo utafurahia. Nadhani utafurahi wewe mwenyewe, utakuwa unasikia, utaenjoy. Karibu sana Arusha mama, tunakusubiri kwa hamu, hamu na hamu, hamu na gamu.
Hamna hamu.
Yeah, tunakusubiri sana rais wetu. Yeah, sisi kama kizazi tunakusubiri sana Mheshimiwa Rais Mama Samia, tunakupenda sana, tuna zawadi yako ya wimbo.
OG.
I wish utakuja usikie na utaenjoy, utafurahi.
Sanyesi wasanii, malizieni hapo
Yeah.